Mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa leo ni Jumanne ya mwisho ya mwezi wa pili, langu jina ni Glory Mbwilo, ni matumaini yangu humzima kabisa wa afya. Hii ni Dunia Duara, karibu tukuangazie habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Na tukianza na habari za kitaifa, hapa tunaona habari ya kusikitisha kutoka mkoani Geita. Kanisa Kuu la Kiaskofu la Jimbo Katoliki la Geita limesitisha huduma zote za kiibada na kisakramenti kufuatia tukio la uharibifu wa mali lililotokea ndani ya kanisa hilo usiku wa kuamkia Februari 26. Tupate taarifa kamili.
Dikrii ya kusitishwa kwa huduma hizo imetolewa na askofu wa kanisa hilo Flavian Kasala, akieleza kuwa tukio la uharibifu wa mali ndani ya kanisa ni kufuru kubwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na unajisi kwa utukufu wa jengo hilo la kanisa na vifaa mbalimbali vya ibada takatifu. Kwenye dikrii hiyo, Askofu Kasala amesema uvamizi huo umeathiri kwa kiasi kikubwa hadhi ya muumini Mkatoliki na jamii kwa ujumla, na kueleza kuwa kanisa hilo halistahili maadhimisho ya sakramenti ya Ekaristi wala sakramenti yoyote wala ibada yoyote. Kufuatia hali hiyo, Askofu Kasala amesema kanisa litabaki limefungwa kwa huduma zote za kiibada kuanzia jana hadi Machi 18 ili kusubiri utakaso wake, na kwamba kwa kipindi hicho cha kufungwa kwa kanisa, familia nzima ya Mungu jimboni Geita inaingia katika kipindi cha siku 20 za kuelekea adhimisho la toba ya malipizi. Aidha, kwa kipindi chote cha kuelekea toba ya malipizi, Askofu Kasala amewaagiza mapadre kuandaa waamini kwa ibada za upatanisho, mahubiri ya toba na mafundisho juu ya utakatifu wa kanisa, na kualika waamini kusali, kufunga, kutubu na kupokea sakramenti ya upatanisho na kumwomba huruma Mungu. Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoani Geita limeeleza kuwa mtuhumiwa aliyeharibu mali kanisani hapo alikuwa amelewa pombe na kwamba mahojiano ya awali yanaonesha hakuwa na nia yoyote mbaya dhidi ya kanisa.
Na serikali ya Tanzania na Benki ya Dunia wamesaini mikataba miwili ya mkopo nafuu na msaada yenye thamani ya shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kutekeleza miradi miwili ukiwemo mradi wa maji safi na mazingira na pamoja na mradi wa kuboresha afya ya mama na mtoto. Awali nilikuandalia taarifa ifuatayo.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ameshukuru Benki ya Dunia kwa kuwa mdau mkuu wa maendeleo ya Tanzania kwa kutoa mikopo nafuu na msaada mbalimbali inayotumika kutekeleza miradi inayochochea ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu, ambapo mpaka sasa benki hiyo imetoa dola za Kimarekani bilioni 7.8.
Dirisha hili la Benki ya Dunia ni mikopo nafuu, ni mikopo yenye masharti nafuu. Na masharti tunayoongelea, tunaongelea masharti ya kifedha kwamba riba yake ni ndogo, chini ya 1%, nadhani 0.75 kama sikosei, chini ya 1%. Alafu kipindi cha neema kabla hujaanza kulipa ni kirefu, tofauti na mikopo ya kibiashara ambayo unakopa leo, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili unatakiwa uanze kulipa. Lakini kipindi pia cha kulipa ni kipindi kirefu, miaka 30 mpaka 40. Tutapata ufafanuzi wa ndani zaidi wa miradi hii tuliyosaini leo kutoka kwenye sekta zinazohusika watakapoenda kufafanua namna ambavyo wataenda kutumia fedha hizi.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema kuwa fedha hizo zilizoelekezwa kwenye sekta ya afya zitatumika kuboresha huduma za afya na kuwajengea uwezo wataalamu wa afya ili kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Fedha hizi zitakwenda kuboresha huduma ya mama na mtoto, na kwenye ajenda yetu ya ubora ya huduma tutaenda kuwekeza vizuri kwenye eneo la kujenga vituo kwa ajili ya watoto njiti, kujenga vituo kwa ajili ya upasuaji, lakini kujenga uwezo kwa wataalam, lakini wakati huo huo kuweza kuongeza watumishi wenye uwezo ambao watawahudumia kina mama.
Na sisi tageti yetu kwenye eneo la watoto hatujafanya vizuri, japo limefanyika kazi nzuri sana kwenye kupunguza vifo vya kina mama na mengine, lakini sisi tutaenda kuhakikisha target ambayo fedha hizi zinalenga kwenda kufikia kwa kupunguza vifo vya kina mama, kuboresha huduma ya kina mama.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Nathan Belete ameipongeza Tanzania kwa kusimamia uchumi wake vizuri na kuahidi kuwa benki hiyo itaendelea kusaidia jitihada hizo na kutoa fedha zitakazotekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati itakayosaidia nchi kufikia malengo yake ya maendeleo.
Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine ni katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo amewataka watumishi wa wizara hiyo kufanya kazi kwa umahiri na weledi na ubunifu ili malengo ya sekta ya elimu, sayansi na teknolojia yaweze kufikiwa. Akley Mkumbata ana taarifa zaidi.
Profesa Nombo ametoa wito huo jijini Dodoma wakati wa mapokezi yake na Naibu Katibu Mkuu Dr. Franklin Rwehimura baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amesema wizara hiyo imepewa majukumu makubwa ya kuhakikisha elimu inayotolewa kwa Tanzania inakuwa bora na kuimarisha sekta ya sayansi na teknolojia. Ameongeza kuwa hivi sasa wizara ipo katika hatua za mwisho za kuhuisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mitaala, huku akisisitiza kuwa si Tanzania pekee inayofanya mageuzi hayo, bali dunia nzima ipo katika kufanya mageuzi ya elimu.
Kwa hiyo tunawaomba sana mshirikiane na sisi katika kazi, lakini kazi ambayo tutafanya kwa weledi, kwa umahiri, lakini pia kwa kupendana. Tukipendana tutajenga timu moja, lakini sio lazimishi kupendana. Kama mtapendana basi tutimize wajibu wetu, ila timu itakuwa nzuri kama tutapendana, kama tutaombeana, kama tutashauriana. Kwa hiyo ninawaomba tujenge timu moja ambao tuna lengo moja. Mnatambua wizara yetu imepewa majukumu makubwa, na sasa hivi tupo katika mageuzi ya kielimu. Sio Tanzania peke yake ambayo inafanya mageuzi haya, ni dunia nzima ipo katika mageuzi. Tumeshaanza michakato ya mageuzi katika elimu kupitia kuuisha mitaala na sera yetu, lakini pia tunahitaji mageuzi katika utendaji kazi. Ninaamini sote ni wenye umahiri katika maeneo ambayo tumepangiwa, na tutafanya kazi kwa umahiri mkubwa ili yale mageuzi tunayoyatamani katika sekta ya elimu ambayo yatakuwepo katika mifumo, lakini pia yawepo katika namna tutakavyofanya kazi. Mimi sio mtu wa maneno mengi sana, nafikiri mmeshanijua kidogo. Sio mtu wa maneno mengi sana, lakini napenda kazi zaidi. Kwa niwaombe sana wenzangu, niwaombe sana washirika wenzangu, niwaombe sana marafiki zangu, kaka zangu, dada zangu, binamu zangu. Sisi ni ndugu moja, tufanye kazi ili ile kazi ambayo tumekabidhiwa, kwanza tumekabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Wao kupanga kuwa hapa, ungeweza kuwa wizara nyingine. Tumekabidhiwa kazi hii na Mwenyezi Mungu, na ndipo hapo sasa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akatuona sote kwa pamoja tunafaa kuhudumu katika wizara hii. Kwa ninawaomba sana tufanye kazi yetu ili malengo ya nchi yetu kupitia sekta yetu ya elimu, sayansi na teknolojia yaweze kutimia.
Aidha, Profesa Nombo amewashukuru makatibu wakuu waliotangulia kwa kuweka misingi imara katika kuelekea mageuzi nchini.
Mnafahamu watangulizi waliopita kabla yetu. Naomba nimtaje kwa namna ya pekee Dr. Akwilapo, Profesa Sedoyeka, Dr. Francis Michael. Hao wote waliweka jiwe katika kujenga nyumba hii, na sisi tunaenda kuweka matofali mengine ili nyumba yetu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iweze kukamilika, na itakamilika Kwa kupitia ushirikiano wenu na nyinyi.
Naye naibu katibu mkuu Dr. Franklin Rweyimula amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumwamini na kumpa nafasi ya kutumikia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, huku akiahidi kutoa ushirikiano kwa watumishi ili kuendelea kuboresha sekta ya elimu.
Sana kuwa nanyi. Nafikiri tutashirikiana kwa pamoja. Sitaki kuongea mengi, ila tutakutana kwenye kazi.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tukiachana na habari hiyo ya Aklem Kumbata, habari nyingine ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameiomba serikali kujumuisha huduma ya tiba asilia kwenye bima ya afya kwa wote, kwa huduma hiyo itatumika na wananchi wengi. Ansa Mohamed anaripoti kamili.
Mlimani TV imezungumza na Bonaventura Mwalongo, katibu mkuu wa shirikisho la tiba asilia na ulinzi wa mazingira. Anasema kuwa tiba asili ni huduma ya kipekee inayotumika duniani kote na inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye bima ya afya, na ukiasa serikali kuingiza huduma hiyo kwenye mfumo wa bima ya afya kwa wote, kwa kuwa takriban Watanzania milioni 36 wanatumia tiba asili.
Tiba asili ndiye mama wa sayansi ya kisasa ulimwenguni, na bado ndio huduma pekee inayoanza kutumiwa na wananchi katika nchi zote zinazoendelea ukiwianisha na nchi ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni eneo muhimu kweli linalotumiwa na wananchi wengi ambao wana nafasi kubwa ya kuwa wachangiaji katika bima ya afya. Kwa hiyo tungependa kama shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira kuona huduma ya tiba asili inajumuishwa katika bima ya afya kwa wote kwa kuzingatia ukubwa wa upatikanaji wa huduma hiyo ya tiba asili na kukimbiliwa na wananchi wengi katika eneo hilo, ambapo kitafiti au kitakwimu nchi ya Tanzania zaidi ya wananchi milioni 36 wanaanza kutumia huduma za tiba asili kabla hawajafika katika huduma za tiba za kisasa, na wakati mwingine wanazitumia pamoja huduma za tiba asili na huduma za tiba ya kisasa. Kwa hiyo inaonyesha ni muhimu wa kipekee katika eneo hilo.
Aidha, ameongeza kuwa uwezo wa tiba asili ni mkubwa na mpaka sasa huduma hii haijaonyesha madhara yoyote yanayojitokeza baada ya kutumia tiba asili.
Uwezo wa tiba asili, dawa asili na maarifa asili kwa ujumla ni mkubwa. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba ni mama, maana yake nguvu yake ni kubwa. Watu wengi wanaikimbilia kulingana na manufaa wanayoyapata huko katika eneo la tiba asili. Kwa hiyo magonjwa mengi tafiti zimeonyesha yale ambayo yamekosa ufumbuzi wa kuaminika katika mfumo wa kisasa yamefanikiwa sana kutibiwa katika mfumo wa tiba asili. Kwa mjibu wa tafiti na taarifa za Shirika la Afya Duniani, hakujaonekana bado madhara yoyote makubwa katika eneo la dawa za asili kwa matumizi ya muda mrefu ama ya muda mfupi pale huduma hii inapokuwa imetolewa na watu wenye utaalamu, maanake waliopata mafunzo, wanaoelekeza matumizi sahihi ya dawa kwa vipimo vinavyostahili kutumika kwa ajili ya kuliondoa tatizo husika. Hakuna taarifa zozote za maradhi au athari zinazokuja kujitokeza baadaye kutokana na matumizi ya dawa za asili.
Pia Mlimani TV imekutana na baadhi ya wananchi ambao wanaona umuhimu wa uwepo wa tiba asili kwenye mfumo wa bima ya afya kwa wote.
Mwenyewe nishawahi kupataga matatizo ya sukari, nikatumia dawa za asili na nikapona mpaka leo hivi nakwambia.
Wanaohudumia tiba ya asili kama wamedhaminiwa kiserikali, mimi naomba tu wananchi watibiwe kwa tiba hiyo ya asilia. Inakuwa nafuu zaidi.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Jim Yonazi amepokelewa rasmi katika ofisi ya Waziri Mkuu na kutoa wito kwa management ya utumishi wa ofisi hiyo kuendelea kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu kwa lengo la kuleta ufanisi. Rahma Muhudini na undani wa taarifa hii.
Dr. Yonazi amewasihi watumishi hao kufanya kazi kwa juhudi, upendo na amani ili kuwatumikia wananchi na kuifanya ofisi ya Waziri Mkuu kuendelea na jukumu lake kubwa la kuratibu shughuli za serikali kwa matokeo chanya.
Katika hafla hiyo ya mapokezi amewasihi watumishi kuwa pamoja na kufanya kazi kwa weledi zaidi, huku akiwashukuru kwa mapokezi mazuri.
Nawafahamu, wengine ni wapya, lakini tuendelea kufahamiana tunapoendelea kufanya kazi. Nina ujumbe mmoja tu kwenu. Tunao wananchi wa kuwatumikia na tutawatumikia vizuri iwapo tutafanya kazi kwa juhudi, kwa upendo na kwa amani. Ninaamini kwamba haya tutayazingatia wote kwa pamoja. Ninaamini kwamba tutafanya kila kinachowezekana kutimiza yale ambayo tumetumwa kuyafanya. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, nimefurahi kwa pamoja na nyinyi. Naamini na mimi nitakuwa ni mmoja wenu kama ambavyo nyinyi mtakavyokuwa sehemu ya utendaji wangu. Asanteni sana, niwatakie majukumu mema sana.
Aidha, amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua kuitumikia nafasi hiyo, akisema watumishi wana jukumu kubwa la kuwatumikia wananchi, hivyo wafanye kazi kwa juhudi huku wakidumisha ushirikiano. Rahma Muhidini, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Benki ya NMB imekabidhi tiketi 14 za kwenda Dubai kwa washindi 7 wa draw ya mwisho ya kampeni ya Masterbata Kote Kote, kampeni iliyolenga kuhamasisha Watanzania kuachana na utamaduni wa kutumia fedha taslim katika manunuzi na badala yake watumie kadi za malipo.
Kwa kuwajali wateja wetu, ndio maana leo hii tunaweza kuwapeleka Dubai trip nzima ya siku 4. Benki yenu NMB inawalipia kila kitu kuanzia tiketi ya safari, utalala kwenye 5 star hotel Dubai, tutakupeleka utaenjoy mambo mengi sana Dubai. Yote ni kuwajali wateja wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la pili. Lakini tunafahamu kabisa benki yenu NMB ndio kinara kwenye masuala ya masuluhisho ya malipo ya kidigitali. Kwa hiyo kupitia kampeni hii tumeonyesha jinsi gani benki yenu ilivyokuwa kinara kwenye kuongoza masuluhisho ya kidigitali.
Nipende kuhamasisha tu wateja wengine na wasio hata wateja wa NMB kuweza kujiunga na NMB na kujipatia kadi zao za Mastercard, kwa sababu kila mwaka tutaendelea kuwa na kampeni kama hizi na katika hali ya kuweza kuhamasisha zaidi wateja kuendelea kutumia kadi zao katika matumizi mbalimbali, ikiwepo malipo ya online kwenye POS machine katika maduka mbalimbali na kwingineko, lakini pia kwenye lipa mkononi za benki ya NMB almaarufu kama QR code.
Na siwezi kuelezea zaidi ya kusema nimefurahi sana, na naendelea tu kushukuru Mungu na kuishukuru benki ya NMB kwa kupata hii nafasi ya kuwa mmoja kati ya washindi kuelekea Dubai. Watoto wa mjini wanasema Dubenga. Kwa hiyo ni experience yangu na ni mara yangu ya kwanza kwenda eneo hilo. Kwa hiyo nafurahi na nashukuru Mungu kwa kupata hii nafasi.
Unatumia zaidi kufanyia manunuzi ya aina gani?
Na mimi kadi yangu kiukweli natumia sana kwenye masupermarket, kwenye maduka ambayo naweza nikatumia kadi. Na mara nyingi nimekuwa kwamba nikienda kununua kitu nauliza naweza nikalipa kwa kadi, wananiambia ndio. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi sana nikienda sehemu wakiniambia unaweza kulipa kwa kadi, lakini wakituambia labda mashine mbovu au hatuna ile mitambo ya kulipia, kwa hiyo inabidi nitoe cash. Kwa hiyo mara nyingi sana nimekuwa malipo yangu mengi natumia.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea tena na huu ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Mwanamasumbwi Japhet Kaseba amesema kuwa uteuzi uliofanywa na Rais Samia kumteua Mohamed Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo utakuwa na tija katika sekta ya michezo. Tupate taarifa zaidi.
Kwanza watu wajue kwanza Mwana FA alikuwa anakuja kutrain katika gym yangu, alikuwa anatrain boxing, alikuwa anatrain kickboxing, kwa ni mdau mkubwa sana wa masumbwi na amekuwa anaifuatilia. Amekuwa rafiki yangu, amekuwa pia mshabiki wangu, amekuwa mshabiki wa mabondia, amekuwa mshabiki wa kina Joseph Martin, mabondia wengi. Kwa hiyo mwenyewe amekuwa anaishi pia katika upande wa boxing, kickboxing, kwa anajua changamoto zote ambazo zipo ndani ya kickboxing, ndani ya boxing. Kwa hiyo ndio maana nazungumza kwamba ni mtu sahihi kwa sababu ni maisha yote ameishi, kwa anajua kiundani. Pia kama unakumbuka hata juzi kati alikuwa pia ni mshabiki mkubwa pia hata Hassan Mwakinyo kule Tanga. Kwa hiyo ni mtu sahihi, mimi nataka kusema ni kwamba ni mtu sahihi na tutazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, naamini atakuja kuwa pia waziri wa michezo siku moja kwa sababu hakuna analoshindikanika. Kwa hiyo tutazidi kumwombea na kuzidi kumtakia mema zaidi.
Ni mwanamuziki mzuri sana, kwanza ni jirani yangu kule Upanga, lakini mwanamuziki ambaye nimekuwa naye karibu, nimekuwa namjua vizuri, ni mwanamuziki ambaye hata ukisikia stori zake hajawahi kuwa na mabifu na wanamuziki wengine. Ni mtu ambaye anaishi maisha yake, ni mtu ambaye anapenda maendeleo, ni mtu ambaye amekuwa anatumia fursa ya kile alichokuwa nacho na hata elimu aliyokuwa nayo katika kujiendeleza zaidi na kuendeleza wenzake, hasa wanamuziki wenzake. Kama mnakumbuka, Mwana FA amekuwa na AY kwa miaka yote, amekuwa pamoja, hajawahi kuwa na bifu, hajawahi kugombana. Mwana FA hajawahi kumsikia akiwa na bifu mtu mwingine yote. Lakini mtu ambaye amekuwa anapenda maendeleo, amekuwa anajituma zaidi, amekuwa anahangaika, amekuwa anajua kutetea haki za wengine. Kama mnakumbuka siku za nyuma ameweza kutetea hata haki za nyimbo zake ambazo zilikuwa zinatumika katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nadhani ni fursa nzuri, ni fursa ambayo itawafaidisha wanamichezo wengi, ni fursa ambayo itawafaidisha vijana wengi, kwa sababu ni maisha ambayo ameyaishi, ni anajua nini ambacho anaenda kukifanya.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Mlimani TV kwa kuwa umekuwa pamoja nami kuanzia pale mwanzo mpaka sasa tumefikia tamati ya Dunia Duara. Kwa heri.